Pia leo tumepata ugeni. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Dada Agnes Kundi. Pia anatoka Ujerumani, ni Mtanzania mwenzetu, lakini amekuwa akija kunitembelea mara kadhaa. Tunakuwa tunabadilishana mawazo kuhusiana na masuala ya maendeleo ya vijana pia. Kwa huwa anamwambia kwamba na vijana wengi wanahitaji angalau unatuletea idea na kuangalia namna tunaweza kupata support kuendeleza mambo yetu ili tuweze kujua namna vijana wapate shughuli ya kufanya. Kwa amekuwa akija mara kadhaa na tumekuwa tukishauriana mambo mengi. Pia leo tumepata bahati ameweza kututembelea. Kwa hiyo pia sana sana anajihusisha na maendeleo ya vijana na jamii pia. Kwa hiyo na leo pia amepita kutuona, kututembelea na pia atakuwa na machache ya kuongea na ninyi.
Namshukuru Mungu. Nani alikuwepo mara ya kwanza nilipokuja?
Nilikuwepo.
Nashukuru sana, wengi ni wageni. Nilikuja, nashukuru sana mlinipa nafasi ya kutambulisha wazo la vijana kujiwezesha, kijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana na vijana kuwezeshwa. Sasa niliahidi nitakuja tena na kila tukija tena tunaenda kipengele cha pili. Naamini mnaendelea vizuri, lakini pia kabla sijaenda kwenye kile kipengele ambacho ningekienda, ningeomba mwenyekiti ni Ephraim.
Mwenyekiti.
Ningeomba mwenyekiti wa hichi kikundi atupe mrejesho kidogo kwamba ningependa kufahamu kikundi kipo, mnakutanaga hivyo, yani update mnaendeleaje, alafu nitakuja kwenye kile kipengele changu.
Haya, asante.
Ili pia nikifahamu itanisaidia ili nijue kwamba niende moja kwa moja. Mkutano unaweza ukawa mfupi sana kwa sababu ya kile ambacho mtakuwa mmeshakifikia. Karibu sana.
Asante. Nadhani wote mnanifahamu, si ndio? Mimi kwa jina naitwa Olga, ni mwenyekiti wa SMU Zinga. Kama walivyoweza kututambulisha katibu wetu kuwa mgeni wetu kaja hapa. Kwa hiyo nataka nitoe machache kwa ajili yetu sisi kwa Agnes. Agnes, sisi kama ulipokuja kwa mara ya kwanza tuliongea na wewe tukakueleza hali halisi. Sisi tulianza kujiwezesha wenyewe kwanza na ulitukuta ofisini mwanzo.
Ndio.
Kwa hali ya kujiwezesha kwa uchache wetu tumeweza kujikwamua kuingia hapa sokoni.
Okay.
Nadhani tulikwambia kuwa hili soko ni la miaka mingi limekaa halifanyi kazi.
Ndio.
Lakini kwa nguvu zetu wenyewe tumeweza kuingiza vimitaji vidogo vidogo hapo sokoni. Kwa unaona kina mama, vijana wamekuja pamoja kuja kuna nini.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kama tunapiga hatua.
Ndio.
Vile ulitukuta tumekaa tu akina mama tu, vijana tumebweteka, sasa hivi tumeamka tunafanya biashara.
Ndio. Ndio. Vijana oye!
Oye!
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hatua ambayo mmefikia. Vijana kwingine tunakokutana nao, changamoto kubwa tunakumbana nayo ni kuwafikisha kwenye stage ya kujiorganize, wawe na uongozi wao, waanze kujiwekea hisa, kuelewa hilo jambo inakuwa ni gumu sana. Lakini ninyi mmeshafikia hatua hiyo, ina maana inakuwa ni rahisi. Yaani kwamba mnachohitaji ninyi ni kama, yani ili tufikie ile hatua ya tatu, kijana kujiwezesha, vijana kuwezeshana, ambayo mnakutana, si ndio?
Kuwezeshana.
Ambayo pia tutaendelea, tunaandaa ile manyo bado haijakamilika, itapatikana ili iendelee kuboresha. Sasa kipengele cha tatu, vijana kuwezeshwa. Nafikiri hicho sasa ndio kinakuwa lengwa. Uhitaji upo, lakini labda mfuko bado ni kidogo. Labda niseme tu kwa huu muda mchache ambao tunakutana, system ambayo tumeifanya, mkishafikia hatua hiyo ni kwamba mnakuwa sasa mnaweza kupata mkono wa Agri-Connect Tanzania kuongezea ule mfuko wenu, angalau kuwezeshana kidogo. Tunashauri muanze vijana wafanye project ambazo wanakopa kidogo kidogo, hata 100,000, 200,000, zisizidi 300,000, kuendelea kuboresha vile wanavyofanya, kwa sababu ukikopa pia kikubwa sana nayo inaweza ikawa changamoto. Lakini pia lengo sio kama tulivyoongea mwanzoni, lengo sio kukopeshana. Lengo ni vijana kuwekeza kwenye uelewa zaidi, ambayo ndio ule mchakato wa kijana kujiwezesha na kuwezeshana. Sasa kuwezeshwa, sasa mmeshabuni wapo wa kuku, wapo wanaolima, bado mnalima vanila na sasa Nyingine ni kwenu tu, nimeona wana project kubwa hizo, kama Vanilla ni project kubwa sana.
Ndio.
Nini ile Vanilla,
Rosella.
Ana hibiscus na Rosella.
Hibiscus, zile ni project kubwa ambazo zinahitaji mpango wa kipekee yake, sio huu wa sasa hivi, wa hatua yetu ya sasa hivi wa mikopo midogo midogo kuboresha ubunifu wa vijana wanaofanya.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pia Mungu atasaidia na huko nako tutafika kwa neema ya Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi niseme tu tumeshaweza kusapoti project ndogo ndogo za vijana zisizopungua 16 Arusha, Kilimanjaro na Shinyanga. Lakini pia kwa kidogo kile tulichonacho tunatamani tukiwezeshe kwenye mfuko wenu.
Ndio.
Nyie mnafahamiana, tuongoze hapo kidogo katika kuboresha, nyie mtajua namna mnavyoendelea, lakini hilo linawezekanaje, linafanyikaje, zinarudije? Naomba nimkaribishe Faraja aweze kutuelezea hicho kipengele. Huyu ndio mtaalamu wetu anayeyapeleka makundi yote kwenye kuelewa hapo kwenye swala la mfuko. Tunatamani mfuko huo mlionao muendelee kuweka hisa, msifike mwisho wa mwaka mkavunja, hapana.
Ndio, hapana.
Ndio.
Ifikie tuje kuwa na mamilioni ya pesa maendeleo ya jamii yetu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo atatuambia jinsi ambavyo tumekuwa tunafanya, wale tuliowapa pesa ni utaratibu gani, mimi mfahamu, lakini kwa ninyi nitaongeza tu kidogo sana kwenye ule mfuko wenu, mkiweza kusaidia project hata mbili kwa kuanzia, wakirudisha ndani ya muda mtakaojipangia, labda miezi 3, mwingine tena hivyo hivyo, tusaidiane hivyo hivyo, kwa sababu tunajaribu kupambana kuweza kupata pia uwezo zaidi wa kuweza kusaidiana. Karibu Faraja.
Asante. Wakubwa, shikamoni. Wengine habarini za saizi. Ndio. Kwanza niwape pongezi kwa hatua mliofikia. Ule uthubutu wenyewe wa kwanza kukaa kwenye kikundi na kuweka hisa ni kwamba mmethubutu, kwa sababu kuliko ile labda kwenda kufanyia kitu ambacho kutegemea, umeamua jukumu la kusema ngoja niweke akiba yangu, kwa sababu unavyoweka akiba ni ili iweze kusaidia baadaye. Kwa ile jukumu la kuamua tu ngoja tukae kwenye kikundi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Pia mmesema kwamba bado hamjaanza kukopeshana. Kwa hiyo niwasisitizie kwamba wakati mkianza kukopeshana mhakikishe kwamba sheria na taratibu zinafuatwa. Sijajua nyinyi hadi sasa hivi kwamba mtajikopesha kutumia kanuni gani? Labda mwanachama ataamua tu mimi nataka pesa yoyote, au mtasema labda mwanachama atakopa mara mbili au mara tatu hisa zake. Labda hapo ningepata mrejesho kwamba mmeshapanga kwamba itakuwaje? Sheria bado hamjapanga eh?
Ila tuna katiba tayari, tushaunda katiba.
Ndio. Okay.
Kwa nafikiri katiba ndio ambayo itatuongoza.
Lakini watu wengi asilimia kubwa kwenye kopeshana wanasema mwanachama akope mara tatu ya hisa zake. Kama hiyo hisa zako ukizijumlisha zinafika 30,000, maana yake usikope zaidi ya ile mara tatu. Maana yake kama hisa zako ni 30,000, 30,000 mara tatu ni ngapi? 90,000. Kwa hiyo mkopo wako usizidi 90,000. Kwa nini tunaga hiyo sheria? Ni kwamba hata kumuhimiza mwanachama asiweke hisa ndogo, ajitahidi kuweka hisa. Kwa hiyo zile hisa za mwanachama ndo zinasema kwamba mtu akope mkopo kiasi gani, kwa sababu mwanachama anaweza akasema mimi nataka mkopo wa 500,000, lakini ukiangalia ule uwezo wake au bidii yake ya kuweka hisa ni ndogo. Kwa hiyo ni vizuri mkafuata ile sheria kwamba mwanachama asikope zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo katika katiba yenu mweke kwenye sheria kwamba mwanachama asikope zaidi ya mara tatu ya hisa zake. Kwa hiyo ni vizuri tujitahidi kuweka hisa. Kwa hiyo kila mkutano mwanachama ajitahidi anahudhuria na ajitahidi kuweka hisa. Pia tukiingia kwenye sehemu ya kuwezeshwa, sisi kama Agri-Connect Tanzania tuliona kwamba kuliko mwanachama kuwezeshwa moja moja, ni bora kikundi kikawezeshwa, kwa sababu kwamba nyewe kama kikundi mnafahamiana, na pia kama mwanachama mmoja akiwezeshwa mwingine akakosa, si unaona kwamba mwingine hata hujisikia vizuri. Kwa kwamba kile ambacho kitapatikana kikija kwenye kikundi, nyie mnatengeneza sheria kwamba mtakopeshanaje, na pia ile Agri-Connect ambayo inaleta inakuwa inaongezea kwenye mfuko wenu. Kwa kile ambacho kinaletwa zikichanganywa na hisa zenu, maana yake inaongezeka. Kwa hiyo nyie mtatengeneza sheria kwamba mwanachama asikope zaidi ya mara tatu au asikope zaidi ya mara nne. Tukisema mara nne, nyie si mara tatu, maana yake ile mara moja ambayo imezidi ni Agri-Connect Tanzania imefanyaje? Imewezesha. Kwa hiyo hapo ni kwamba sheria itatakiwa ifanywaje?
Ifuatwe. Kwa hiyo usije ukaona kwamba pesa zimeongezeka mtu akasema mimi nakopa tu, kwamba sheria lazima ifuatwe. Sijui hapo tumeelewana? Mnaonaje hapo? Tunaokubaliana tunyoshe mkono juu. Kwa hiyo hapo Agri-Connect Tanzania ikisupport ule mfuko wenu ule, kwa kupitia ule mfuko wenu pale ndio ambao mtafanyaje? Mtakopa. Tuchukulie mfano labda Agri-Connect labda imewasupport labda 200,000. Maana yake si imeongezea kwenye hisa zenu pale. Hisa zenu maana yake ukichanganya hisa na hii Agri-Connect ambayo imeongeza inafanyaje? Inakuwa kubwa. Kwa mfano kama sasa hivi si mnasema hela ni ndogo. Kwa hiyo Agri-Connect kiasi ambacho itakachoongeza maana yake nyie kama kikundi mtakuwa mnaweza kufanyaje? Kopeshana. Kwa hiyo hapo inatakiwa kwamba sisi tukishaweka ule mfuko muhakikishe kwamba wanachama waliokopa wanarejesha kwa nini? Kwa wakati. Kwa nyie kwa wenyewe ambao mnafahamiana mtakuwa mnasema kwamba kila mwisho wa mwezi mwanachama afanyaje? Arejeshe. Na itakuwa ni sheria kwamba ukikopa kila mwisho wa mwezi unafanyaje? Unarejesha. Ukirejesha unarejesha kwenye nini? Kwenye kikundi. Kwa kama mwanachama amekopeshwa mkopo wa miezi mitatu, kila mwezi atakuwa anafanyaje? Analeta kwenye kikundi. Tumeelewana hadi hapo? Lakini pia tutatengeneza kwamba kila mwisho wa mwezi ile ambacho mmekopa, kile kiasi, kuna kiasi ambacho Agri-Connect Tanzania mtatakiwa mfanyaje? Mrejeshe. Kwa hiyo tutatengeneza kanuni hapo na sheria kwamba tutatumia kigezo gani ili kuhakikisha kwamba hela Agri-Connect irejeshwe kwa nini? Kwa wakati. Tumeelewana hadi hapo? Mwenye swali naomba aulize.
Kwa jina naitwa Henry Edson, ni mwanachama wa SMU. Mr. Faraja, nashukuru kwa elimu yako, lakini pia nilikuwa nataka nijue hii hela inayotolewa na AgroConnect ni loan or grant? Yaani nielekeze vizuri hapo, na ni kiasi gani ambacho kama kikundi tunatakiwa turudishe au mwanachama kupitia kikundi anatakiwa arudishe kwa AgroConnect. AgriConnect, naomba nielezee vizuri hapo.
Kikawaida na jinsi ambavyo utaratibu utakuja kuendelea, kikundi kitakuwa kinaomba mkopo Agri-Connect Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tunapenda pia kuangalia ni system gani itafanya kazi vizuri, kwa sababu hatuna lengo la kustress mtu kwamba ni mikopo. Hapana, hilo sio lengo. Kwa hiyo utakachofanya, Agri-Connect leo itaongezea kitu kwenye mfuko wenu, ni mkopo, sio grant. Kwa nini tunafanya mkopo? Kwa sababu tuna interest ya kufundisha kijana kujitegemea, na sidhani kama kuna mtu anaweza akaja akakupa tu. Na pia sisi Agri-Connect Tanzania sio kwamba sisi sijui ni no, na sisi tunajaribu kutafuta namna tusaidiane wote. Kwa hiyo utakachofanya ni mkopo ambao huo mkopo utaingia kwenye mfuko wenu, utatakiwa urudi kwa Agri-Connect baada ya miezi 6. Lakini ninyi mtakapokopesha vijana mnaowajua kwa ajili ya miradi yao midogo midogo, mnaweza mkakubaliana tu labda miezi 3 arudishe. Nyie mtakachofanya ni baada ya ile miezi 6 ule mkopo uweze kurudi Agri-Connect na 10% inaenda kujaza mfuko wenu. Mlishaona vile vikundi, ukichelewa unaambiwa lipa 1000, ukiwahi ukikosa unaambiwa lipa labda 500. Ni lengo la kukuza mfuko. Kwa hiyo ile nyongeza utakayorudisha ni kitu cha kujazilizia ule mfuko wenu. Kwa hiyo kama utarudisha na nyongeza labda 10%, 5% inarudi kwenye mfuko wenu, kuujaza ule mfuko wenu. Ndicho ambacho tutakachofanya. Kwa mfano leo tukiwa na 300,000 tuongeze kwenye mfuko wenu, itakuwa ni 330,000 itakayorudi, ambayo 315,000 ndio itarudi Agri-Connect. 15,000 itaingia kwenye mfuko wa kikundi chenu. Ndicho tutakuwa tunafanya. Lakini kwa leo tutatoa kile ambacho tutakitoa, kirudi baada ya miezi 6. Tunashauri pia pesa isikae kwenye mifuko yenu, kwa sababu kazi zipo. Tu motivate vijana wafanye kazi, itumie ile pesa kwa uzalishaji, na vijana wasianze mambo makubwa sana, anza mdogo mdogo. Hata wale ambao tumewakopesha sio zaidi ya 300,000, na wengi ni 200,000, 150,000, ili aweze kumanage akue kidogo kidogo, si ndio jamani? Kwa hiyo hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunafanya, lakini huko baadaye hatutakuja tukasema tunaongezea. Wewe utatuomba mkopo, Tutakuwa labda tumeshakuwa na bajeti kubwa, sijui. Mungu anaendelea kusaidia jamani. Nani alijua ili wazo lilianzia Facebook? Leo ni unajua ni kitu cha kushangaza sana. Juzi tumekuwa na kama mmeangalia kwenye mitandao mimi nakaa Ujerumani, tuliorganize Wajerumani kule. Sasa hivi ukisema uombe hata msaada, hakuna ile trust tena. Watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Kwa hiyo inabidi utengeneze kitu, upigane kwanza, kitu kifanyike ndio mtu aweze kuamini akusaidie, si ndio? Kwa hiyo kama juzi tulikuwa tuna Wajerumani 40 waliokuja huku, tulifanya presentation pale Kiboholo Arusha. Tunapanda mbegu ambazo zitamea. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuwa na mshikamano huu tulionao. Hakuna mafanikio ya usiku mmoja. Tuna fomu pia, wakati nyie mkianza kukopesha mtatumia pia fomu, ni vizuri watu waliochukua inaandika anarudisha lini, atarudishaje, imeandikwa kila kitu. Sisi pia tutakuwa tunaitumia kwa siku zijazo. Kwa mfano project kama hiyo ya vanilla ya hibiscus ikifikia nayo kipindi inaweza kuwa supported, tunaenda moja kwa moja kwako. Kuna project zitakuwa ni moja kwa moja kwa mtu kutoka AgriConnect, lakini pia nyingi zitakuwa ni kupitia mifuko yenu, kwa sababu nyie mnawajua vijana na tunataka tufikie wengi zaidi. Tukisema tuende sisi kwa moja moja hatutafika mahali, hatuwajui. Ndio, na nyie viongozi mtatusaidia sana sana sana. Na kwa sababu AgriConnect haitaki kufanya sasa vijana fanyeni 1 2 3, no, tunakubaliana. Ndio hivyo, tunakubaliana nini kama hiyo ni mawazo yetu yameendelea kufanya kazi kwa wale wengine, ya kwamba tutasapoti mfuko alafu ndani ya miezi 6 ule ni mkopo. Je, ni kitu wanazinga mnakubaliana nacho? Amina. Kwa hiyo tuendelee na hiyo process. Kwa hiyo kiongozi wenu atajaza fomu ya mkopo wa leo, alafu nitawaambia ni kiasi gani tunaweka huko. Baada ya miezi 6 tutawapa utaratibu wa namna itakavyorudi. Ikirudi mnaweza kuomba tena hiyo hiyo au zaidi hivyo. Kwa hiyo tunachoangalia pia ni ule uaminifu wa kurudisha. Tumeshaambiana tupendane, ukirudisha haiji kwetu, inaenda kwa mwingine, tusaidiane hivyo. Kwa hiyo tukipata kamtaji kadogo ako ako katazunguka. Uaminifu tu, ukipokea mkopo kafanyie kile kitu lengwa ili tuweze kusonga mbele, si ndio jamani?
Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja. Tazama ilivyo vyema, tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae kwa pamoja, kwa umoja.
Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote. Mtu asitafute faida yake mwenyewe. Tupendane wapendwa, tusaidiane pamoja. Tusimame pamoja, tushikane mikono, twende sote.
Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu, kwa pamoja tutashinda. Popote tulipo ndugu, tusimame kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano dhaifu, kwa pamoja tutashinda.
Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane
Nyuma. Hakuna mwenye kingi cha kutosheleza kutoa, wala asiye nacho asiyeweza kutoa. Tushikane mikono, yeyote asibaki nyuma. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja, mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda. Shida ya mmoja wetu ni shida yetu pamoja, mafanikio ni yetu sote, kwa pamoja tutashinda.